Yo, yo, what up? What up, Tanzania? What up, East Africa? I go by the name of Msafi the Real, QBOY Msafi. Au wanangu siku hizi wananiita Jiwe. Niko hapa kwa sababu moja tu ya kuundress. Kuna kitu watu wengi wamenitagi sana kwenye mtandao kutokana na maneno ya ndugu yangu ambaye nafikiri sijui amejisahau au anaamua kuongea ili mradi tu ionekane anaweza kuongea kisa amepewa kipaza, au inawezekana anachokifanya pia ajui kwamba moja ya kumwataki mtu ni kutumia chombo cha habari kumzungumzia mtu kwa ubaya, na nikizingatia ni mtu ambaye mimi naweza kumuita kama kaka au mtu ambaye anaweza kuona kwamba ni mmoja wa watu ambao wanaweza kupata ushauri kutoka kwake. Lakini sababu ya mimi kuleta malalamiko yangu hapa ni yeye kutumia chombo cha habari kuzungumzia tunavyo. Nataka watu wafikirie nini, mashabiki wajue kwamba, waamini kwamba hatuwezi kufanikiwa bila sehemu uliokuwepo wewe. Hapana mzee, ifikie wakati mwanangu tuheshimu nguvu ambazo tunazozitumia na sisi, kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana na hatupo hapa juu ya kutia huruma bro. Na kuheshimu wewe ni kama braza yangu. Kuna mengi yalifanyika, kuna mengi tushakutana tukaongea. Safari ya Kigoma naamini unaijua kwamba ulikuwa huna hata sehemu ya kufikia au ya kulala, tulikuhifadhi na tukakupa nafasi ukaweza kuipambania ndoto yako. Sasa usituoni sisi ni wajinga kwamba we baada ya kufanikisha ulichokuwa unakipambania kwamba sisi pia hatuwezi kufanikisha tunachokipambania. Kila mtu ana mtazamo wake bro. Mtazamo wako kama ni wa 6, sisi mtazamo wetu huku ni wa 9. Tunakuheshimu, heshima ibaki kuwa hapo, na tusemi hivyo eti kwamba ndo tupo hapa juu ya kutia huruma, lakini napenda tu kusema kwamba tuna mengi ya kuongea, ila nasikitika wanaokupa nafasi ya